Mwambie amka, kazi ndio inaanza. Mwambie amka, kazi ndio inaanza. Haleluya. Ninaona wengine kama wanasinzia, sijui wamesafiri usiku kucha, lakini basi umuombe Bwana Yesu akupe neema tunapoanza sasa kwa ajili ya kazi hii. Yafanya kwa kipindi chao mpaka kufikia leo tumekaa hapa. Maendeleo ya kanisa yanategemea pia sana nguvu kazi ya vijana kiroho, kiuchumi na kijamii. Kama vijana wakijihusisha katika maeneo matatu tuna ambayo tumeyasema kwa miaka mingi kwamba tunatamani kanisa letu liwe kanisa lenye nguvu kiroho, kiuchumi na kijamii, kwa maana ya idadi kukua. Kwa huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu katika hayo maeneo matatu kama vijana hawashiriki kikamilifu. Kwanza kwa kuanzia mahali pale walipo kwenye makanisa yao. Uko usemi unaosema ukiona vyaelea vimefanya nini? Vimeundwa. Tukiona tumekaa hapa, kuna watu waliratibu, kuna watu walikuja hapa. Sisi hatujawahi kuja hapa. Nimekuja Dodoma mara nyingi. Kuna watu walikuja hapa, kuna watu walifanya kazi, kuna watu walifanya organization. Kwa hiyo kama kanisa tuna wajibu sana wa kushiriki katika maendeleo ya kanisa, kuanzia kanisa unalotokea wewe. Mwambie mwenzako kanisa unalotokea wewe. Naomba unisaidie tena, mwambie maendeleo yanaanzia kanisa unalotokea wewe, kwa sababu mara nyingi tunafikiri kuna mtu atatufanyia shughuli za kanisa, tunafikiri kuna mtu atatuletea maendeleo, tunafikiri Mungu atatuma malaika kujenga jengo zuri pale kanisani kwenu, tunafikiri Mungu atatuma watu kuleta vyombo vya kisasa pale kanisani, tunafikiri kuna mtu anayewajibika mahali fulani kuleta maendeleo ya kanisa. Miaka ile baba zetu walipata neema hiyo, wamishonari walifungua makanisa, wamishonari wa Kimarekani walifungua makanisa, watu walikuwa wanaletewa Biblia, wanapewa nguo. Hiyo enzi imekwisha. Sema hiyo ilikuwa wakati wa mana. Mwambie mwenzako ule wakati wa mana umeisha. Sasa ni wakati wa nchi ya ahadi. Wasomaji wa Biblia mnafahamu, baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari, kuvuka mto Jordan, mana ilikoma kwa sababu ilikuwa wakati wa kufanya kazi. Yesu Kristo anamshirikisha habari za Yesu, anasema waliokoka maelfu. Ndio maana ameweka historia hiyo katika Marekani. Alikuwa anauza tu kahawa. Ninyi mko vijana 50 kwenye kanisa, mko vijana 20, mko vijana 10, mko vijana 5, lakini kama hamna mtu. Mama yangu mzazi marehemu alikuwa ananiambia nikiwa kijana mdogo, siku ukiwa hai ijulikane uko hai, siku ukiwa umekufa ijulikane umekufa. Work, fanya kazi, ijulikane upo. Sasa mko pale kwenye kanisa, haijulikani kama mpo. Mko pale kwenye jimbo, tuna majimbo mengi hewa, majimbo ambayo hakuna kazi inayofanyika, kanda ambazo hakuna kazi zinazofanyika kwa uchache sana. Unaweza ukafanya kazi kule mpaka watu wakatamani kule kwenye jimbo lako, eh? Na wafurahi kufanya kazi. Nilikuwa namwambia katibu mkuu, mimi nafurahi ninapoondoka 2026 nitakuwa nimeacha maeneo ya kulala, nitakuwa nimeacha ukumbi. Nikamwambia tutahakikisha tunaweka gari kadhaa hapo za makao makuu, wanaokuja nao waendelee, ili nikipita hapo waseme mzee, hebu mfuateni mzee hapo stendi, mwekeni room ya kulala. Hiyo itakuwa fahari. Mbaptisti yote akipita hapo asema niko hapo, tumeenda hapo kwenye center kulala, tukifanya mikutano yetu. Lakini tungeweza tusifanye kazi, tungeweza kufanya fanya ujinga tu.
Tena mimi si askofu mkuu, sasa nani angeniuliza zaidi ya Bwana Yesu? Na nikiulizwa sinajitetea tetea tu. Mwaka huu michango yetu ya Pasaka tulifunga masikio kabisa, nikasema tujenge hapo katibu mkuu, hakuna kitu kingine itafanyika zaidi ya kujenga hapo. For many years nikasema tutajenga hapo. Watu walipiga kelele, si mchezo. Lakini kaambia siku moja wakija watalala humo, watasema Mungu tunakushukuru. Wengine paka wanatukana. Wengine wanarusha mishale. Nini itajengwa hapa? Hela iko wapi? Mimi ninaye Mungu. Isaya ni baada ya Mungu anaitika wito. Ngoja niwaambie ninyi watu na idara hii ya vijana. Mtu mmoja alisema Mungu hakuumba mbingu na nchi kwa hela. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mbingu imeumbwa kwa hela, nchi imeumbwa kwa hela. Mara nyingi watu wanasema fedha ni jibu la kila kitu. No, neno la Mungu ndio jibu la kila kitu. Ukiwa na Mungu utafanya kazi kwenye lile jimbo. Baada inaweza isionekane leo. 2014 wakati tunachaguliwa kwa viongozi, mimi nawaambia leo, nawapa ushuhuda huu. Walichaguliwa watu wengi, walikataa. Mliokuwepo mnakumbuka. Kila aliyekuwa anatajwa, bwana uwe mwenyekiti, anasema mimi sina nafasi na mambo mengi. Mimi na mambo mengi na shughuli nyingi. Achaguliwa mwingine, wewe uwe kiongozi. Natoa jina langu, mimi sina. Nikatajwa mimi. Mimi nikanyamaza. Kanyamaza. Na hakuna aliyepinga kwa sababu hiyo wakati huo ilikuwa kama jangwa. Tena nilivyochaguliwa mtu mmoja akasema, huyu naye. Alafu anasema nyuma yangu, huyu naye. Alafu kameisha, alafu akatoi hata jina lake. Mwili wangu uko hivyo, sijawahi kuisha, niko constant. Na nadhani nitabaki mpaka Yesu atakaporudi. Nawaambia mbele za Mungu, mtu amesimama nyuma yangu anasema hayo maneno. Mimi sikumjibu. Lakini nawaambia 2026 tutakapofanya uchaguzi, tusipoomba watu watapigana ngumi. Kwa nini? Na imani kama Yesu atakuwa hajarudi, namna watakavyokuta pale, kila mtu atataka kuwa kiongozi. Na mimi ndio itakuwa furaha yangu kwa moyo mweupe kabisa kwamba ni fahari ya kanisa letu. Sio fahari ili mimi nirudi, fahari ya kanisa letu kwamba nikiteremka nasema nipelekeni hapo makao makuu ya Baptist, nitaenda kulala hapo center. Inaweza kuwa mahali ulipo au mnaanza huduma labda mko watatu wanne, hiyo huduma haitaenda kama wewe hujaitikia wito. Hakuna kitakachofanyika. Mara zote lazima pawepo na mtu ambaye ameitika wito. Isaya anasema sasa Bwana nitume, nitafanya, nitume mimi Bwana. Sasa Bwana nitume mimi. Baada ya badiliko, mnajua kuna vilio, hakuna eneo ambalo ukianza kuomba unaweza ukasikia roho yako kama inataka kutoka kama ukiombea vijana. Nawaambia kabisa. Na hakuna watu wanaowindwa kama makundi mawili, watoto na vijana. Shetani yuko strategically. Watoto na vijana. Vijana wengi hawana matumaini. Vijana wengi wamechoka. Hata hapa wengine mnaonekana mmechoka. Sio kuchoka kwa sababu ya safari. You are tired. You are tired. Labda hata uko hapa una matumaini, unapiga tu kelele, watu wakishangilia unashtuka na unashangilia hujui nini inaendelea. You are tired. Lakini nakwambia ukikutana na Bwana utainuka kama tai, utainuka tena, hutakuwa kama ulivyo.